Ndugu wapendwa, rafiki zangu, nawasalimia leo. Nafurahia sana kuongea na watoto katika ibada hii. Nawasalimia kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Mara nyingi watoto hawajui ama wanajisikia kama wao hawana maana na wanadhania mambo makubwa, majukumu, heshima na kadhalika ni za watu wazima ama watu wakubwa, sivyo? Lakini kwa kweli leo tutaongelea kuhusu ni kitu gani Biblia inasema kuhusu watoto. Hapa tutakuwa na sehemu mbili. Kuna sehemu tunazungumzia watoto tukilinganisha na umri wao ama tukizungumzia kuhusu uhusiano wa wazazi na watoto waliowazaa. Yesu Kristo mwenyewe amesema ya kwamba kwake watoto wanakuja mbele ya watu wakubwa ambao mara nyingi hawastahili kuingia mbinguni. Neno la Mungu katika Injili ya Mathayo mstari wa 19, ukurasa wa 19 mstari wa 13 mpaka wa 14 panasema hivi: akaletewa watoto wadogo ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Wanafunzi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwaziwie kama, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Narudi. Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwaziwie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao. Wazazi tulipewa jukumu la kuwafunza neno la Mungu watoto wetu na mwenendo wa watoto mbele ya Mungu. Neno la Mungu lasema pia, Kumbukumbu la Torati, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote, na maneno haya nimekuamuru leo. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Inaendelea hapa kwenye kitabu cha Mithali, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata akapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha atakapokuwa mzee. Watoto ni furaha kwa wazazi, furaha kubwa tena mno, mpaka kwa wahuzao. Watoto ni furaha kwa wazazi, Watoto ni furaha kubwa kwa wazazi, hata kwa baba zao. Wana wa wana ndiyo taji ya wazee, ni na utukufu wa watoto ni baba zao. Wana wa wana ndiyo taji ya wazee, na utukufu wa watoto ni baba zao. Mithali 17 mstari wa 6. Katika jukumu za wazazi kwa watoto kuna kumlea ama kuwalea, kuwakosoa, kuwatunza, kuwalinda. Ni furaha kuu kwao kuona mtoto ama watoto wakiendelea vizuri. Hapo tuna neno kutoka Biblia linalosema kila dhambi wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani. Hapa tunasoma ni kwenye kitabu cha Wahebrania 12 mstari wa 11. Nanyi na baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Hapa ni kwenye Waefeso 6 mstari wa 4. Sina furaha kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wakwenda katika kweli. Hii ni barua ya Yohana ya 3 mstari wa ukurasa wa kwanza mstari wa 4. Hapo mwanzo tulizungumzia kuhusu watoto, yaani watu wa umri ndogo, na yenye tuliyoyazungumza, tulizungumza kuhusu hawa watoto. Hapa tutapata kuelewa ya kwamba hata kwa Mungu neno hilo linatumikishwa. Mtu akiwa anataka kusema kuhusu wafuasi wa Mungu anasema watoto wa Mungu. Sio watu wote ni watoto wa Mungu, kuna masharti. Kwa mfano, neno la Mungu lasema hivi katika Injili ya Yohana ukurasa wa kwanza mstari wa 11 na 12: alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndiyo wale walioaminio jina lake. Tunaendelea na neno la Mungu. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Maana nyinyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmevaa Kristo. Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Hapa tumesoma ni kwenye Wagalatia 3. Wapenzi, sasa tuko wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado atakavyokuwa, lakini twajua kuwa atakapodhihirishwa Tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Barua la kwanza la Yohana mstari ukurasa wa tatu mstari wa pili. Wa kwanza umeshasema haya. Tazameni ni pendo la namna gani alitupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haukututambua kwa kuwa haukumtambua yeye. Na kwa kumalizia, tutasoma mambo mengine, yani neno la Mungu tena linaendelea: kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hawakumpokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo walia Baba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tuko watoto wa Mungu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Hapa tumesoma ni kwenye Warumi 8 mstari wa 14 mpaka 16 na wa 19. Ndugu zangu, rafiki zangu, nawasalimia kwa jina la Yesu, nawatakia mema, mbarikiwe. Kwaheri.